Mambo vipi Tanzania? My name is Israel Lawi James Msengi. I'm a student of University of Dodoma. Okay, thank you. Leo ninakuja kuongelea swala moja tu ambalo swala hili litabase katika swala zima la rasilimali. Rasilimali wenzetu wanaita resources. Kwa nini tunaongelea resources? Kwanza inabidi tujue nini maana ya resource. Resource is anything which when used effectively or efficiently may bring about development changes. Kwa nini tunasema kuwa kitu chochote kinapotumika vizuri kinaweza kikaleta maendeleo? Ni kwa sababu sisi wenyewe wanadamu tumezungukwa na vitu ambavyo vinaweza vikatusababisha sisi wenyewe kupata maendeleo au kuendelea. Niongelee kwa upande wa Watanzania. Watanzania wengi tumekuwa wavivu, si kana kwamba hatuwezi kuendelea. No, tunaweza kuendelea, but the reason is tumezungukwa na resources ambazo sisi hatuzitumii. Kwa nini tunazungukwa na resource ambazo hatuzitumii? Kwa sababu hatujafahamu umuhimu wa resource ambazo zimetuzunguka. Zipo rasilimali nyingi. Mfano, tunaweza tukasema kuna rasilimali watu, kuna muda vile vile ni rasilimali, ule ufahamu ambao nao. Niongelee muda kwa siku ya leo. Kwa nini ninasema kuwa tuna rasilimali ya muda, lakini muda hausababishi maendeleo kwetu? Ni kwa sababu sisi Watanzania wengi tumekuwa hatujali muda. Ninapokuambia uje saa 2, wewe utakuja saa 4. No, it's quite wrong. You have to manage your time. Human resource. Ninapoongelea human resource namaanisha rasilimali watu. Kwa nini rasilimali watu au kwa nini watu nao wanaonekana kuwa ni rasilimali? Ni kwa sababu ukiwatumia watu ambao wanakuzunguka, watu hao wanaweza kusababisha maendeleo au wanaweza kusababisha mabadiliko ya kimaendeleo katika maisha yako. Ukitumia watu wanaokuzunguka kwa kufanya nao biashara, kwa kufanya nao mazungumzo, aha, hao watu wanaweza kukusababishia maendeleo au wanaweza kuleta mabadiliko chanya katika maisha yako ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii vile vile. Lakini kitu kingine niweze kusema kwa habari ya knowledge ambayo tunayo, ukitumia ufahamu wako vizuri, ile knowledge ambayo unayo inaweza ikasababisha mabadiliko ya kimaendeleo. Hakuna mwanadamu ambaye hana ufahamu, kila mwanadamu ana ufahamu. Hivyo basi, ukitumia ufahamu ambao unao, aidha umeupata ufahamu huo kwa kusoma, umeangalia movies, umepata idea zozote zile ambazo nazo, basi kutumia ule ufahamu ambao unao unaweza ukasababisha maendeleo. Hii ni kwa sababu anything which is seen on the face of the earth was firstly created through the idea of a person. For example, even God himself, he generated an idea. Then that's why he created the man, he created the earth and everything that is seen under the sun. Hivyo basi, kwa kutumia hizi rasilimali tatu ambazo nimeanza nazo leo, zinaweza zikasababisha mfumo chanya wa maisha. Naomba ukiwa kama Mtanzania mwenzangu, aidha ni kijana, mzee, uwe mama au baba, hata mtoto, tumia muda vizuri, tumia watu wanaokuzunguka vizuri, vile vile utumie ufahamu wako vizuri ili kuleta mabadiliko chanya ya kimaisha. Okay. Msengi Israel Lawi nikitokea katika Chuo Kikuu cha Dodoma, College of Humanities and Social Sciences. For more videos, don't forget to visit our YouTube channel, Wayo International.